Yes, ni Young Africans Sports Club, moja kati ya timu ambazo pia zimekuwa zikijiandaa na michezo ijayo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ambapo kimsingi tunafahamu vizuri ni kwa namna ambavyo Young Africans imekuwa ikijiandaa na utimamu wa wachezaji, lakini pia huyu ni Moses Etutu, ni daktari bingwa wa Young Africans. Ni moja kati ya timu ambazo zimekuwa zikifanya vizuri, ni tunazungumzia ni timu ambazo zimekuwa zikifanya vizuri kwa namna moja ama nyingine, ni kutokana na support kubwa ya medical department, na huyu ni mkuu wa of course kitengo kile cha madaktari ndani ya kikosi cha Young Africans akizungumzia hali za wachezaji. In exactly ni kwamba wachezaji wengi ndani ya kikosi cha Young Africans wako vizuri, isipokuwa tu kuna baadhi ya wachezaji kama Kibwana Shomari, lakini pia mchezaji Yao Kouassi Attohoula ambaye yuko nje ya uwanja kutokana na majeraha ambayo aliyapata, of course ya nyama za paja zimeweza kumsababisha ukose mchezo huo, lakini pia mchezaji of course Nickson Kibabage yuko katika sawa, shikao safi, yuko katika kiwango bora, of course amekuwa akionyesha performance kubwa, amekuwa akifanya vitu vingi sana kwa ufanisi wa hali ya juu na imekuwa ikimake sense sana. Na tukizungumzia juu ya uwezo aliokuwa nao Azam Football, na tukizungumzia juu ya uwezo aliokuwa nao Young Africans katika eneo lile la of course ushambuliaji, imekuwa ni hatari sana, na pengine kutokana na uwezo aliokuwa nao Prince Mpumelelo Dube, mmoja kati ya nyota ambao wako vizuri. Tukizungumzia nyota ambao wako vizuri, basi tunazungumzia Prince Mpumelelo Dube. Tunafahamu vizuri kitu ambacho alikuwa anapitia akiwa Azam Football Club, alikuwa ni na consistency ya majeraha, kitu ambacho pia kiliweza kupelekea hata career yake ya mpira kuonekana iko katika mazingira mabaya sana, na pengine ni kitu ambacho kilisababisha vitu vingi sana, na hapana shaka ni moja kati ya vitu ambavyo Young.